Kupe, mara ngapi nimekukataza kufika katika himaya yangu? Unahitaji vita na mimi? Sawa, leo tutaona mjanja nani. Mwenyekiti, habari ya muda bwana.
Ah, namshukuru Mungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuata wito.
Nashukuru mtaalamu. Nimekuita hapa ndugu yangu, nina shida mtaalamu. Shida yangu nateseka juu ya mji wangu. Sijui kuna mambo gani ndani ya hii nyumba. Silali. Yaani silali, yaani kulala kwangu masaa 2 kama niko vitani. Ndani ya huu mji kuna mambo mengi sana. Nimekuita hapa uniangalizie. Naomba uniangalizie mji wangu mtaalamu.
Mji wako?
Eh.
Hodi. Karibu. Karibu shoga yangu. Si unajua tena utafanyaje sasa yenyewe ndio hivyo. Karibu. Niambie.
Aisha shoga yangu, sasa hivi sikuelewi. Hapo zamani tulikuwa tunashauriana mambo mbalimbali. Sasa hivi imebadilika.
Tausi, mimi sijabadilika chochote shoga yangu. Sema tu ndo hivyo. Wewe sasa hivi na hali yako hautaweza. Afu ingine shoga yangu, nakuonea huruma sana.
Tuachane na ona siku hizi mwenzangu unapendeza.
Naomba sana unisaidie kwenye hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nahitaji fimbo yako.
Fimbo?
Eh, nahitaji fimbo yako.
Fimbo inahusiana nini na masuala ya nyumba? Nimekuita hapa uniangalize mji wangu, sio fimbo, mheshimiwa mtaalamu.
Kama unahitaji kunipa fimbo yako, niache mimi niondoke.
Ina maana mtaalamu hukujiandaa, si ndio?
Mimi na weupe wangu wote huu hata sionekani. Nipe siri ya mafanikio yako shoga yangu.
Shoga yangu, sasa hivi mambo kidigitali tu. Ila ukiwa na hofu ya Mungu sana, utaona kwa macho na utasikia kwenye bomba. Kama unahitaji, njoo kesho nyumbani asubuhi. Tena ukija, uje na jibu moja, tena la nje. Ila ukiwa na hofu ya Mungu sana, baki hapo hapo. Kwa heri.
Acha kuonja moto kwa ulimi, na pia usisubutu tena kunijaribu.
Anisumbui chochote. Nitajipanga.
Bwengo. We Kibwengo, nisubiri hapo.
Oh, kumbe shemeji. Ambie mama K.
We koma. Mi siitwi Mama K, naitwa Tausi.
Ah, niambie Tausi.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Ehe, niambie.
Niko poa. Haya, mimi shida yangu kuongozana na wewe. Tukaachane pale mbele pale.
Ah, ongozana na mimi.
Eh.
Sawa, twende.
Sawa.
Shida yako ni kukutana na mimi au na mambo yako mengine? Hiyo mimba yako nakupeleka ovyo. Kama unataka kukutana na mimi, tuondoke. Ila kama na mambo yako mengine, mimi naondoka.
Kibwengo, leo nimekuja kwako na siondoke ili nipate jibu langu, na ikiwezekana tutalala hapa hapa, alafu uniambie sababu iliyokufanya kuondoka siku ile mimi ukaniacha.
Hivi Aisha, wewe ni king'ang'anizo aina gani? Nilishakwambia jibu lako nitakupa, niache nifikirie. Eh? Alafu kuhusu kulala nyumbani, hilo haliwezekani. Na kuhusu siku ile pale mimi kuondoka, kwani hujaona kilichotokea? Jicho lake ni ishara tosha kwangu.
Mwakimbonga mwasimba liyoto bokelana na kuyoi. Ai.
Mganga, mimi nimekuja.
Ai.
Naomba nitazame kwa kina.
Ai.
Maana zile dawa nahisi zimeshaanza kufa nguvu tayari.
Tatizo nini?
Mganga, na nimempigia simu mume wangu juzi anitumie pesa, kanitumia nusu tu.
Ai. Ai. Ai.
Na kingine kinachoniuma zaidi mganga, najibebisha kwa wanaume, hawana habari na mimi.
Ai. Ai. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa. Kwa hiyo nahitaji vitu vitatu. Sawa. Nataka mchanga wa bahari. Sawa. Nataka nguo yako ya ndani uzi. Sawa. Na nguo ya huyo ambaye uliokuwa naye. Sawa. Nahitaji hivyo vitu vifike hapa.
Kibwengo, hebu ondoa hizo imani za kishirikina kichwani kwako.
Kwani bibi pale si alikuwa amepita njia tu kama unavyopita watu wengine, au yeye ndo alikwambia uondoke? Alafu huyu bibi yangu achana naye, mimi nitamalizana naye mwenyewe. Sawa mpenzi wangu. Kibwengo, Kibwengo.
Utoshindwa kuelewana, ila nakupenda sana, ujue roho yangu naicho.
Jamani, kwani mimi nina kasoro gani? Lakini mbona hataki kunielewa? Yaani sijui nifanyeje? Ah.
Sawa.
Sawa mganga.
Sawa.
Sawa, nitafanya kwa makini.
Basi kwa jambo hili litakuwa limetimia, ila lazima hivyo vitu vilete hapa. Sawa?
Sawa mganga, yote nitafanyia kazi.
Sawa. Sawa.
Sadaka yetu hii hapa.
Hai. Hai. Hai.
Mganga, na shida ya kuonana nawe kiofisi, maana najiona siko sawa.
Sawa. Labda ulikuwa na matatizo gani? Unaweza kunieleza kidogo kiundani zaidi?
Sawa, na shida nyingi, ila kikubwa nachohitaji ni kinga ya mwili wangu na nyumba yangu.